Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji ambaye unatufuatilia muda huu hapa, na tushukuru sana kwa wewe ambaye umechukua nafasi na kuweza kutufuatilia, kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare ili ukawa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu pale tutakapokuwa tumeziweka katika kituo hiki cha Abu Jadawi Islamic Dua Center, ambako ndipo zinafanyikia dua zote za Abu Jadawi Islamic Dua Center. Kuna ujenzi unaendelea sasa, kuna maelekezo kidogo kuhusiana na ujenzi huu. Tuko na shekhe hapa almaarufu kama Shekhe Mkongo kwa ajili ya kuweza kutuelewesha jinsi ujenzi huu unavyoendelea, malengo ya kujenga kituo hiki, malengo yake ni yapi? Sasa tutapata kujua kutoka kwa Shekhe. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali yako Shekhe?
Alhamdulillah.
Kuna ujenzi tunaona unaendelea.
Ndiyo.
Pengine labda plani zilikuwa ni zipi kwenye huu ujenzi?
Kabla sijajibu swali lako, kuna jambo ambalo watu wanatakiwa waelewe.
Ndio.
Unaona hizi dua tunazozifanya, Waislamu wengi wametokomea kwenye ushirikina, kwa maana ya kwenda kwa waganga kienyeji, lakini wengine wanakwenda kufanyiwa maombi katika madhehebu yasiyokuwa ya kwao. Kwa hiyo kukusanyika kwao hapa kunawarudisha katika Uislamu wao na katika asili yao. Sasa hapa unavyoona, kama unavyoona msikilizaji, labda kamera ingejaribu kugeuka, hichi ni kituo na hawa tunawasomea dua kama unavyoona ni wakina mama, na Uislamu umetaka wanawake wawe katika stara. Kwa hivyo tukaona ni lazima tujenge ili wale watakaokuja kusomewa dua wakipandisha majini wakifanyaje wawe ndani ya stara. Sasa ujenzi huu unahitaji jitihada ya Muislamu mmoja mmoja na Waislamu wanne wanne. Kama unavyoona ndio kwanza tumeanza ukuta huu kutoka hapa mpaka pale, lakini lengo letu tunataka kufika mpaka kule, kuzunguka mpaka kule, kuja mpaka huku, kuleta mpaka huku. Lakini haitokuwa kwa ajili ya dua tu, bado kutakuwa na shughuli mbalimbali zinazomhusu Mungu na Mtume kama vile maulidi zitasomwa hapa wakati wa mvua, lakini kuna vikao vingi vya Kiislamu vitafanyika hapa, na wewe uliyechangia utapata fadhila kubwa na utapata thawabu nyingi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tunakuomba wewe ambaye unaweza kutoa shilingi 3,000, shilingi 5,000, kuna namba itakayokuwa inapita hapo chini, utatuma pesa yako katika namba hiyo ya M-Pesa na unaweza ikatufikia na Mwenyezi Mungu atatulipa kheri. Ni hivyo.
Kwa hiyo lengo ni kufanya shughuli zote ambazo zinahusiana na Mwenyezi Mungu, yaani tuseme shughuli zote za Kiislamu zinaweza kuja kufanyika.
Naam, bila shaka hapa chini patapigwa sakafu, hapa patawekwa jukwaa. Kwa hiyo hata mihadhara mashehe mbalimbali tutakuwa tunaalika mashehe mbalimbali, lakini pia Sheikh Abu Jadawi atakuwa na darasa la kufundisha elimu ya dini kwa vijana mbalimbali hapa atafungua. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni sehemu itakuwa inasomeshwa Qur'ani. Na kama unavyojua Mtume anasema mwenye kumsomesha mtu herufi moja Qur'ani thawabu zake ni nyingi. Sasa haitoweza kusomeshwa kama patakuwa hivi, kama patakuwa hivi. Kwa hivyo ndio maana tumetaka kila Muislamu aliyeguswa aweze kuchangia, na hizi ndio kheri ambazo watu wanatakiwa kuzikimbilia. Kuna watu wako nchi mbalimbali, wako Ulaya, hawana sehemu ya kutoa sadaka zao. Kuna watu wako Marekani kule kusini, hawana mahala pa kupeleka sadaka zao. Sasa watakapoona meseji hii au ujumbe huu kwenye chaneli yetu ya Abu Jadawi Online TV au Zainab Online TV, haraka sana wanaweza wakatumia namba ya M-Pesa inayopita hapo chini kututumia sadaka zao, na Mwenyezi Mungu atawafungulia zaidi na zaidi.
Basi sawa, kwa wewe ambaye utawiwa kuweza kuchangia, unaweza ukachangia kwa nambari ambazo zinapita hapo chini. Cha msingi ni kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare ili kupata taarifa zote zitakazoendelea juu ya ujenzi huu wa eneo hili la Abu Jadawi Islamic Dua Center. Tukutane wakati mwingine. Fi amanillah. Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.